Sheikh Ponda yuko hapa, nadhani utanihakikishia hakuna maandamano tarehe 29. Anajua hakuna maandamano kwa sababu yeye mwenyewe ni mgombea na anataka kura, hawezi kutaka maandamano huyo. Kwa hiyo na ndio maana yuko hapa, hataki maandamano na hakuna maandamano hayo.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Ni kuwa na adabu. Tasawuf ni itaa, utiifu. Tasawuf na madili, lakini ni saa wa taa, kusikia na kutii. Sisi muridi na mashekhe nafasi zao mbele yetu, kama ilivyokuja kanabiyin fi ummati, shekhe kwa watu wake ni kama mtume kwa umma wake. Ndivyo tulivyo wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama wana tariqa tusikilize maelekezo ya viongozi wetu na mashekhe wetu kwamba namna gani tunaweza kushiriki katika jambo hili la uchaguzi. Tumezungumzia kujuzu kwake na kufaa kwake na kwamba si haramu Muislamu kushiriki katika jambo hili aqlan wa naqlan. Tuna istidlali za kutosha za Muislamu kujuzu kushiriki katika upigaji wa kura katika nchi kama hii. Sasa jambo hili liko mbele yetu, tungewakumbusha Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kwamba tukashiriki jambo hili kwa amani na utulivu, tufuate taratibu ambazo tulizowekewa, maelekezo ya jeshi la polisi, piga kura yako, swala la kulinda kura si kazi yako. Tuna maelekezo ya tume ya uchaguzi, tuyazingatie, piga kura yako, tuwaachie wenyewe kwa mujibu wa taratibu ambazo zilizopo. Lakini matendo yoyote yale ambayo yatavuruga amani au kuwafanya Watanzania kupoteza maisha yao ni matendo ambayo tusiyakubali. Kuna tishio la maandamano tarehe 29, lakini mimi nina hakika na ninawahakikishia kwamba Watanzania ni wajanja. Watanzania ni wajanja, hawawezi kuingizwa katika jambo kama hili, wala vijana wa Kitanzania hawawezi wakajiingiza katika jambo kama hili likawasababishia madhara, madhara ambayo wala hupiganii dini yako tabaan. Kujitia kilema au ukapata matatizo ni mambo ambayo hayakubaliki. Kwa hiyo maandamano hayatakuwepo na hakuna kijana wa Kiislamu ambaye anaweza akathubutu kushiriki katika maandamano hayo. Na ninaamini hata wenzetu pia wanapenda amani, wasiokuwa Waislamu, na viongozi waadilifu katika dini zao wanawaelekeza pia kushiriki katika uchaguzi kwa amani. Kwa hiyo sote kama Watanzania tukishirikiana katika jambo hili, basi bila shaka tutavuka salama. Sheikh Ponda yuko hapa, nadhani utanihakikishia hakuna maandamano tarehe 29. Anajua hakuna maandamano kwa sababu yeye mwenyewe ni mgombea na anataka kura, hawezi kutaka maandamano huyo. Kwa hiyo na ndio maana yuko hapa, hataki maandamano na hakuna maandamano hayo. Tuna wagombea wengi na katika shughuli hiyo amehudhuria hata Mheshimiwa Mariam, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, yuko hapa Temeke, na yeye Ponda mgombea wa ACT yuko hapa. Mungu atampa aliyemwandikia. Mungu atampa Aliyemwandikia, sio kwa kuja maulidini. Kama umeandikiwa Mungu atakupa, na kwa juhudi zako Mungu atakupa. Sasa hawa hawawezi kutaka maandamano, watataka watu washiriki katika uchaguzi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tasawuf itupeleke katika hayo. Ndo tunaunganisha humo. Mziwanda tulia. Ndo khitamuhu miskun. Watu wakapige kura kwa salama na amani, na hiyo ndiyo tasawuf, bila ya fujo, kwa sababu ile irrahimuna yarhamuhumur rahman. Hivi wewe unawahurumia wenzako utawahamasisha wakaandamane? Huwezi. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Utawahurumia watoto wa watu kuwapeleka barabarani? Si ndio tasawuf yenyewe imeelezwa hapa? Kwa hiyo nimefanya majumuisho kidogo kwa kufafanua tafsiri. Pengine hawa mashekhe wamezungumza kwa undani undani mambo ya tasawuf, lakini mimi nimeleta tafsil kidogo ili tuelewe na huko pia tasawuf inahusika na inahusikaje, mlango wake ni huo. Ndio tukashiriki kwa amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sasa kwa kuhudhuria mashekhe wote mliopo hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, muhudhurie katika hafalati nyingine mbalimbali ambazo zilizo mbele yetu, na Mungu atawajaza kila la kheri. Temeke mwisho Majumuati Islamia ni tarehe 17 Ijumaa. Baada ya Ijumaa hii ya tarehe 10 kwa Mziwanda, tarehe 17 ni hapo Temeke mwisho. Kwa hiyo sote katika hadhara hizo tunawaalika na muweze kuhudhuria, na matarishi wetu wataendelea kuyasema hayo, na Mwenyezi Mungu awalipe wote kila la kheri. Wajazakumullahu khairal jazaa, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.